Mimi mtangazaji wako wa zamu Crystal John, ninayo furaha kabisa kukaribisha katika mada yetu ya leo, karakana ya mahusiano. Ninaye mwalimu wetu mtaalamu mzuri kabisa mahusiano, Dr. Love Sylvester Paul. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Habari za muda huu?
Salama kabisa.
Ninaamini kuna kitu kizuri leo watazamaji wangu wanaenda kukipata. Basi nikuachie muda huu uendelee na kipindi. Karibu sana.
Asante sana. Namshukuru Mungu wakati mzuri tena ambao amenipa kwa ajili yako ambao unaniangalia wakati huu, na nafikiri kama introduction fupi umeipata mimi ni nani, lakini nina wakati mzuri wa kuongea na wewe kuhusiana na mambo yanayohusiana na mahusiano na ndoa. Kuna vitu sita huwa tunaviangaliaga katika mahusiano. Moja, huwa tunaangalia kitu kinachoitwa friendship ambayo ni urafiki. Alafu kwenye urafiki tuna kitu cha pili ambacho tunaangalia tunasema ni relationship. Relationship ambayo tunaita kama mahusiano. Katika mahusiano kuna hatua ya tatu inaitwa courtship ambayo ni uchumba. Katika uchumba kuna hatua ya nne ambayo inaitwa marriage, sasa ndiyo ndoa. Lakini baada ya ndoa kuna hatua nyingine ambayo huwa hatuitabiri sana, lakini inaitwa divorce. Yaani hapo kuna kuachana. Lakini hatua ya sita huwa tunaita separation. Kwa hiyo kuna hali fulani hivyo kwamba katika kila mwanadamu ambaye leo unamuona katika uso wa nchi amepitia katika hayo maeneo. Kuna mwingine yupo katika urafiki na mtu, alafu kuna mtu ambaye amevuka urafiki yupo katika mahusiano na mtu, na mwingine amevuka mahusiano yupo kwenye uchumba na mtu, mwingine amevuka uchumba yupo na ndoa na mtu. Kuna mtu amevuka ndoa sasa wametengana na mtu, wameachana kabisa tuseme na mtu. Alafu sasa kuna ile wa sita separation, ni ile kutengana sasa, kwamba wanaotengana ina maana tuna matazamio watarudiana. Wanaoachana hatuna matazamio sana kwamba watarudiana. Biblia inasema, Mungu anasema nachukia kuachana. Ile Biblia isemi kwamba anakataa kuachana. Ila Mungu anachukia kuachana. Kwa nini anachukia kuachana? Kwa sababu Mungu anafahamu madhara ya kuachana. Divorce ina madhara yake. Unapita kwenye wakati mgumu, mwanza kiuchumi, alafu kisaikolojia, kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea hapo. Lakini leo niingie sasa, kwa nini unahitaji kuwa na mtu? Moja, katika maisha watu wengi wanatamani kuwa na watu, lakini hawajiulizi kwa nini natakiwa kuwa na mtu. Na kwa sababu umeshindwa kujiuliza kwa nini natakiwa kuwa na mtu, ndio maana umekosa majibu kamili kwa nini unatakiwa kuwa na mtu. Najua huyu mtu ambaye ananisikiliza wakati huu naye anawaza kwa nini nimekuwa na fulani. Na kwa sababu kama hakujiuliza ni tatizo. Hautafuti mtu wa kuishi naye. Unatafuta mtu ambaye huwezi kuishi bila yeye. Kuna vitu ambavyo watu wengi hawajajua kwamba unatafuta mtu wa namna gani. Wakati mwingine mtu anadhani kwamba natafuta mtu wa kuishi naye. Mwingine anasema natafuta mtu wa kutimiliza naye ndoto. Hapana, hautafuti mtu wa kutimiliza naye ndoto. Unatafuta mtu ambaye huwezi kutimiza ndoto bila yeye. Ni mtu ambaye ni ana nguvu kubwa ya kufanya uwe kama wewe unavyotaka kuwa. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema it's not a good man to be alone. Si vyema mtu akae mpweke. Hajasema it's not a good man to be single. Kwa nini Mungu hajazungumzia usingle? Amezungumzia lonely, kwamba kuwa lonely ni kitu kibaya sana katika maisha, kwa sababu kinaweza kumfanya mtu ajikute anajutia kwa nini yuko na mtu. Na wakati mwingine watu hawajajua kwamba unatafuta uwe mke ili uweje, au unatafuta kuwa mume ili uweje. Na sababu kubwa ya Mungu kumleta mwanamke Ilikuwa moja ni kama mambo kama matano au sita. Moja ni kuimplement what you have in your mind, ni kutimiliza kile ambacho ulicho nacho katika ufahamu wako. Tunajua tuna kitu katika ufahamu ambacho tunaita dream au ndoto. Ndoto ni kitu ambacho kinaishi katika ufahamu wa mtu. Sasa ili kitoke, unahitaji mtu mwenye GB za kutosha kudownload ile kitu. Kwa hiyo Mungu alimleta downloader kwa ajili ya kudownload what you have in your mind. Unaweza ukawa unatembea ukasema mimi ninahitaji kuwa na mtoto, lakini huna tumbo la kuwa na mtoto. Unasema mimi nahitaji kufika mbali, lakini huna mtu wa kudirect kufika kule. Kwa hiyo wewe ili uweze kufika unakotaka kufika unamhitaji director. Kwa hiyo ili upate mtoto unahitaji mtu mwenye kizazi, mwenye uwezo wa kuchukua mbegu na kuizalisha. Kwa hiyo Mungu alimleta downloader ambaye anaweza kudownload kitu ambacho kipo ndani ya ufahamu. Unaposema mimi nahitaji kuwa mume au nahitaji kuwa mke, ina maana unahitaji mtu ambaye anaweza kukushika na kupeleka sehemu fulani. Na wakati mwingine Biblia inasema mwanamume ni kichwa cha nyumba, already mwanamke ni jicho la nyumba. Kwa sababu kichwa kinaweza kufikiri sana na kinaweza kufanya maamuzi, lakini kichwa hakiwezi kuona wapi kinatakiwa kwenda. Kichwa kinahitaji msaada wa kuona zaidi. Kwa hiyo hivyo ndio Mungu anavyoangalia. Lakini jambo lingine ambalo la kuangalia sana ni kwamba kwa nini unahitaji kuwa na mtu? Sio kwa sababu labda huwezi kuishi bila mtu. Kwa sababu umelelewa na watu na unaishi na watu. Na mwanadamu hasa upande wa mwanaume tunasema kwamba wana kitu kinaitwa the element of animals. Ana viashiria vya unyama. Kwa hiyo mwanaume anamhitaji mwanamke ambaye mwenye uwezo wa kuplant ile roho ya ubinadamu, the spirit of human. Sasa akimkosa yule mtu ambaye mwenye uwezo wa kuplant roho ya ubinadamu, automatically atabaki kuwa mnyama. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba huyu yeye anawaza kuwa na mume na kuzaa watoto, lakini hajajua kabisa ana kazi ya kumbadilisha yule mwanaume katika hali ya unyama kuja kuwa mwanadamu. Kwa hiyo tayari automatically anaishi na mnyama, alafu na yeye ni binadamu. Kwa yule mnyama akianza kufanya reactions ndani ya nyumba, utakuta huyu mwanamke analia, anasema apendwi. Kumbe hakuplant kile kitu. Hiyo ni tatizo. Na watu wengi hawafanyi hivyo, yani hawana muda wa kuplant ile roho ya ubinadamu, wakiamini kabisa huyu niliye naye ni binadamu, lakini by the way kiukweli kwamba si binadamu. Ni binadamu kimuonekano, kimtazamo, lakini kispiriti huyu ni mtu ambaye ni tofauti. Ndio maana Biblia inasema utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo. Ina maana mwanamke ndio amebeba destination ya mwanaume, ndio director, ndio ana uwezo wa kumpeleka wapi sehemu fulani huko. Mwanamke ni pilot, ndio mwenye uwezo na mwanamume ni msafiri katika ile ndege. Kwa hiyo ijapokuwa anaonekana ni kichwa, lakini anaiongoza ile ndege nzima ni mwanamke. Kwa hiyo mwanaume akimpata mwanamke ambaye sio mwongozaji mzuri wa ile ndoa, lazima afe. Ndio wataalamu wanasema mwanaume anakosea kuoa, ila mwanamke akosei kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ana uwezo kuishi na taira yoyote, lakini mwanaume hawezi kuishi na taira. Uwezekano mkubwa kwa sababu mwanamke yeye ndo mindset of the mind of men. Ana uwezo, yeye ndo mwenye aliye program ufahamu wa mwanadamu yote ni muona. Alikuwa anasema sema papa, dudu, kaka, mama. Kwa kila unayemwona anaongea namna hii, ina maana ni mwanamke amefanya kazi. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo kuishi na mtu ambaye hawezi kuongea mpaka akaongea. Lakini mwanaume hawezi kuishi na mtu asiongea, bali anaweza kuishi na mtu ambaye anayeongea. Kwa hiyo wakati mwingine na madada wengi wanatamani kupata mwanaume sahihi, lakini hakuna mtu sahihi duniani. Mtu sahihi anatengenezwa. Ndio maana Biblia inasema let us make a helper fit for him.
Acha tumtengenezee msaidizi wa kufanana naye. Yaani msaidizi wa hatima yako anatengenezwa, ashushwi, anatengenezwa. Sasa kuna ile watu wanasema, mimi namsubiri Mungu nipate mume sahihi au mke sahihi. Hakuna mke sahihi duniani, hakuna mume sahihi duniani. Hao wanatengenezwa. Kwa hiyo kama huna muda wa kumtengeneza mtu unayemtaka, hautapata mtu unayemtaka. Timu nzuri inatengenezwa. Unapoona performance nzuri katika uwanja ni kwa sababu wana kocha mzuri. Kila kitu ambacho ni kizuri kuna mtu amekigharamia. Mungu alichokusaidia wewe ni kumleta mwanamke kwako au mwanamume kwako. Lakini kazi kubwa ambayo Mungu amekupa wewe ni kumtengeneza huyo mtu kuwa wa kwako. Kwa nafikiri kuna mtu ambaye ananitizama hapa hana muda kumtengeneza yule mtu kuwa wa kwake. Kwa still yule mtu anabaki kuwa wa Mungu lakini si wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemleta yule mtu kwako ili awe wa kwako. Kwa nini? Amemtengeneza kuwa wa kwako, lakini wewe hujamtengeneza kuwa wa kwako. Umenielewa ninachokisema? Kwa hiyo unaweza kumpata mtu ambaye ana kitu kikubwa na unahisi kabisa kwamba hii ni dream yako, lakini haiwezi kuwa ni dream yako kwa sababu paka awe wa kwako. Ndio maana kuna msemo mmoja ambaye alisema Martin Luther King Jr. alisema, you cannot have what I have until you have what I have. And I cannot have what you have until I have what you have. Yaani huwezi kuwa nacho nilicho nacho mpaka uwe nacho nilicho nacho. Na siwezi kuwa nacho ulicho nacho mpaka niwe nacho ulicho nacho. Yaani wewe ili uwe mimi, ili tuwe mwili mmoja, ili tuwe na spirit moja, lazima uwe na ulicho nacho. Na ili niwe nacho ulicho nacho lazima ufanye impartation kwangu. Nichukue kile cha kwako, niishi katika kile cha kwako. Lakini kama huna muda wa kunifanya mimi kuwa nacho ulicho nacho, automatically siwezi kuwa nacho ulicho nacho. Kwa kuna watu ambao wanaishi katika mahusiano na wengine ni wake na waume wananitizama sasa hivi, lakini ni watu wawili tofauti, ijapokuwa wana share. Na katika maisha kuna kitu aina mbili. Kuna kitu kinaitwa uhusiano na ushirikiano. Si kila mwenye uhusiano naye unashirikiana naye. Unaweza kuwa na uhusiano na mtu lakini huna ushirikiano na mtu. Let's say kuna watu ambao wana uhusiano na rais wa Tanzania lakini hawana ushirikiano na rais wa Tanzania. Kuna mtu ambaye ana uhusiano na wewe lakini hana ushirikiano na wewe. Sisi tuna uhusiano na Mungu lakini hatuna ushirikiano na Mungu. Unaweza kuwa na uhusiano na Mungu lakini ni adui wa Mungu. Wanyama wana uhusiano na Mungu lakini hawashirikiani na Mungu, maana hawana spirit ya Mungu. Kwa si kila waliokuwa katika mahusiano wana ushirikiano. Lakini kitu kizuri ni kwamba Mungu anachopenda uwe na uhusiano unaoambatana na ushirikiano. Si kila wenye uhusiano wa kindoa wana ushirikiano wa kindoa. Kuna watu wanalala vyumba tofauti. Yaani kuna utofauti kati ya ushirikiano na uhusiano. Unanielewa? Kuna mtu anasema fulani ana uhusiano na dada fulani lakini hana ushirikiano. Kwa hiyo usimkomandi yule mtu kwamba wewe tumekuona na fulani, mna uhusiano na fulani, kwa hiyo umeshirikiana na fulani. Kuna utofauti mkubwa kati ya ushirikiano na uhusiano. Na unaweza kumkuta mtu kabisa kwamba labda ana uhusiano kabisa na familia yako, lakini hana ushirikiano na familia yako. Na utagundua wakati wa matatizo yanapokuja, unaona kabisa huyu mtu hana ushirikiano na mimi. Si wote ambao wapo katika mahusiano na ushirikiano kifikra, thinking capacity zao ni tofauti. Mungu anasema let us make a helper fit to him. Acha tumfanyie mtu wa kufanana naye, mtu ambaye anaweza kushirikiana naye. Sasa kuna watu wapo katika mahusiano lakini hawashirikiani kwa sababu uwezo wa kufikiri kati yao wawili ni tofauti. Kwa bado huyo mtu si wa kwako.
Kwa sababu uwezo wake na wako mmetofautiana. Na kitu kingine ni kwamba unaweza ukawa na mtu ambaye una uhusiano naye lakini hamuendani naye. Yaani hata barabarani kutembea naye kusema huyu ni wa kwangu, kumuintroduce uwezi. Ni issue. Kuna mtu anaweza akawa na plans zake, wote mna plan, wewe una plan na plan, lakini viwango vyenu vya kutafakari, huyu anatafakari vikubwa kuliko wewe. Ina maana kuna mmoja ni tai, kuna mwingine ni kuku. Ijapokuwa wana uhusiano wa kindoa lakini hawana ushirikiano wa kimafanikio. Ndio maana mmoja kabaki mama wa nyumbani na mwingine kawa mtafutaji. Upo? Hivi ni vitu ambavyo vinaharibu katika mahusiano. Vinaharibu katika mahusiano. Kwa sababu kama wewe ulitafuta, ulikuwa unataka kuoa mama wa nyumbani, ungetafuta mama wa nyumbani. Lakini huwezi kumuoa mtu ambaye ameenda shule alafu unamfanya kuwa mama wa nyumbani. Ina maana unamtamani kuingia naye katika mahusiano lakini hutaki kushirikiana naye katika mahusiano. Upo? Aha. Unaweza ukajikuta mtu labda umeolewa, uko vizuri kabisa, yani umeolewa kabisa, ulikuwa na huduma kubwa tu, lakini baadaye umejikuta umeingia katika hiyo eneo la huduma, lakini baadaye wewe unaambiwa kabisa wewe tulie, kwa sababu huna huduma, wewe ni mwanamke tu, tulia kwanza. Yani yule anataka kujifanya yeye ndio anayejua kila kitu, lakini bila kufahamu kabisa amekutoa kwenye huduma. Nia ni kwamba mmeingia kwenye mahusiano, mshirikiane pamoja kwenye huduma, lakini amekuacha kwenye uhusiano, lakini hayupo na wewe kiushirikiano.
Na wapo wengi watu kama hao.
Najaribu kudadavua kidogo eh? Kwa sababu kuna mtu ananisikiliza hapa sasa hivi anaishi na mtu kama zombi fulani. Yaani amemzalisha, amemchafulia muda, anampotezea muda. Yaani huyu mtu anaishi si kwa nguvu zake na kwa akili yake, ni mtu ambaye amekufanya kwamba utegemee yeye. Biblia inasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Naongea na mtu ambaye labda yeye anaona yani bila mume wake hawezi kuishi, hiyo ni laana. Bila mke wake hawezi kuishi, hiyo ni laana. Huwa tunakataa ule msemo kwamba I cannot live without you, you can live without him, kwa sababu bado wewe you are human, wewe ni mwanadamu na wewe una uwezo wa kufika mbali, una ndoto bado, you have a dream. Kwa hiyo unapoamua kuiua ndoto yako alafu kuambatana wewe mwanamume, ina maana wewe umeamua kuwekeza ndoto yako ndani ya ndoto ya mwanaume. Hivyo inavyotakiwa ni kwamba mmekubali kuingia katika mahusiano ya kimwili, lakini lazima mkubali kushirikiana kiakili, kuliko ukawa umempa huyu mwili na anakuzalisha na mnatembea, lakini bado hakukubali kwamba wewe una ushauri wa kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo hiyo tunasema kwamba kuna matatizo. Ndio maana kuna umuhimu sana wa watu kuja gereji. Ndio maana tunaita gereji ya mahusiano. Kwa sababu hamfahamiani bado, hujafahamiana. Yaani haujapata kile kitu. Kwa nini yani huyu mwanamke amekuwa, kwa nini huyu hajafa, wengine wamekufa? Kwa nini amekuwa unique? Kitu ambacho kiko unique kimemfanya yeye aishi mpaka leo bado hajakitumia. Ila ulichokitumia ni mwili wake. Lakini kile kitu ambacho kimejihifadhi kwenye mind yake hujakitumia. Yaani mpango wa Mungu ni kwamba utumie kile ambacho alichonacho huyu mtu katika ufahamu wake, sio kutumia mwili. Ndio maana kifo cha rafiki kinauma kuliko kifo cha mpenzi. Kwa sababu mpenzi yupo kimwili zaidi, lakini rafiki yupo kiakili zaidi. Mtu ambaye amehifadhi vitu kwenye ufahamu wake, mtu ambaye amehifadhi mafaili yako, akifa anakufa na mafaili yako. Unalia sana kwa sababu amekufa na siri zako. Lakini mtu ambaye anakufa kwa sababu unakutana naye kimwili, wako wengi mtaani, utaweza kuwapata. Ndio maana watu wengi leo hii ndoa nyingi zimekuwa hazina nguvu sana kwa sababu kuna hicho kitu. Upo? Inafikia kipindi yani mtu hajielewi kwamba huyu ni mwanamke wangu au ni mpita njia. Ni kwa sababu ameshindwa kushirikiana naye. Yaani ameshindwa kujua kabisa kwamba huyu mtu sitakiwi kumtumia kimwili, natakiwa nimtumie kiakili. Kwa Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema, tukirudi kwenye Biblia, Yesu anasema sitawaita tena nyi watumwa, bali nitawaita marafiki. Kwa nini? Kwa sababu rafiki anasema, kwa sababu mambo siri ya baba yangu nitawapeni. Rafiki amehifadhi siri, lakini mpenzi amehifadhi udhaifu wa mwili. Utofauti mkubwa. Kuna mtu mwingine, kuna mtu ambaye anaishi na mwanamke au anaishi na mwanaume, lakini anatumika kimwili, lakini hatumiki kiakili. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anakuhitaji wewe kukutumia kimwili, sio kutumia kiakili, kwa sababu anafahamu huna uwezo wa kumsaidia yote kiakili, ila una shape ya yeye kumwendesha kimwili. Basi gereji ya mahusiano. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo yani unaweza ukajikuta mtu unawaza, sasa huyu mtu naishi naye vipi sasa? Kwa nini ananitesa namna? Mbona simuelewi? Kwa sababu ameshajua kabisa kwamba huna akili ya kumsaidia, ila una mwili wa kumsaidia. Kuna vitu viwili katika lugha tunasema kuna refreshment ambayo unaweza kuipata kupitia mwili, lakini kuna transformation of your mind unaipata kupitia ufahamu. Mwanamume unataka kumrenew mind yake, au mwanamke urenew mind yake. Huwezi kurenew mind ya mwanaume au mwanamke kwa sex. Una renew mind ya mwanamke au mwanamume kwa fikra chanya. Lakini unaweza ukarefresh mind mwili wako kwa kusex naye. Wanandoa wengi wana refresh mwili kwa sex, lakini bado they are loaded in their minds. Ndio maana bado wanahitaji watu wengine wakiwa ndani na watu wengine.
Hapo tunapata michezo.
Michepuko. Na ile michepuko haipo kwa ajili ya sex, michepuko imeingia kwa sababu amemsaidia mtu kiakili. Na unaumia si kwa sababu upati sex, unapata sex, lakini unaumia kwa sababu kile ulicho nacho kwenye mind hakijatumika bado. Kwa hiyo unatamani kuwekeza kwa mtu mwingine. Ndio maana kuna watu ndani ya ndoa, wanawake wengine, wanaume wengine nje, ambao wamekubali kuwekeza fahamu zao, sio miili yao. Mwili ni sadaka. Yaani tunasema sex is like a thanksgiving. Hiyo ndio sex. Yani sex ni thanksgiving. Mtu anakupa kwa shukrani fulani for what you have done to me. Chukua sex. Lakini ndio maana kuna utofauti kati ya joy na happiness. Happiness inakuja for what happens. Kuna watu wana raha kwa sababu ya sex, lakini hawana furaha kwa sababu ya ndoa. Ndio maana tunazungumza habari ya gereji, yani service ya gereji ya mahusiano. Unaweza kujikuta yani kwamba una raha, unajua unaweza ukawa na nyumba nzuri, hiyo ni moja ya raha. Unaweza ukawa na gari zuri, ni moja ya raha. Mwanaume wako ana uwezo wa kusex naye kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni moja ya raha. Lakini huna furaha. Kwa nini? Hujapata unayemtaka, ijapokuwa anakupa raha zote. Ndio maana kuna maswali mtu anasema, hey, mimi huyu mwanaume namkatikia viuno balaa, nampa zote, kila kitu mimi nampa, lakini mimi yani simuelewi. Ndio unampa raha, lakini hana furaha na wewe. Mwanadamu anatafuta furaha, sio raha. Upo? Pressure inapanda, pressure inashuka. So kuna mtu hapa ananisikiza wakati huu, yupo kwenye wakati mgumu sana. Yaani anasema mimi nimdhibiti vipi mume wangu? Nimdhibiti vipi mke wangu? Yaani unajaribu kutafuta vigezo vya kumdhibiti mwenzi wako, lakini ijapokuwa vyote hadi kwa mganga umemwendea kwamba yani mimi huyu yani awe limbwata, lakini ndio, lakini bado hana furaha na wewe. Hana furaha na wewe. Hivi ni vitu viwili tofauti kati ya furaha na raha. Unahitajika kuja kwenye gereji ya mahusiano. Na unajua mtu anafundishwa kabisa kwamba unajua kuna watu ambao wanaishi na wake za watu, ijapokuwa hao tunaposema wake za watu ina maana kwamba si kana kwamba ameolewa na mtu, hapana, lakini si wa kwako. Ufahamu unakataa kwamba si wa kwako, lakini mwili unamhitaji wawe wa kwako. Jicho linaweza likaponza roho, jicho linaweza likaponza moyo kulia. Jicho linaweza likaponza moyo kutoa machozi. Lakini moyo ni sawa na bahari.
Mara nyingi moyo huwa huwezi kutunza kilichooza. Mapenzi ya kweli yanadumu, lakini mapenzi feki huwa yanaanza kwa shamla, lakini moyo kwa sababu hauna rekodi ya kuhifadhi vitu vilivyooza, ndio maana wengi wameachana. Lakini ukiangalia ni jicho lilikuponza, jicho liliona, jicho likamwona huyu mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, mwanamume mzuri, mwanamume handsome. Yaani jicho liliona, jicho likakushawishi, lakini jicho ndo limekuponza wewe uitese ndoto yako. Tofauti na moyo. Moyo umebeba maamuzi, lakini jicho ni kiherehere. Jicho linaloona linatamani, lakini moyo unachagua. Ndio maana katika mapenzi tunasema just follow your heart, not your eyes. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akakuona kwamba ni mtu wa kawaida sana kwa kuangalia sura, kwa sababu labda wewe unaonekana huna, hujui kuvaa, hujui, yani huna haupo kwenye fashions, lakini moyo unajua kabisa kwamba wewe ni mtu fulani. Moyo unaongeaga, isipokuwa macho yana sababu, yana nguvu zaidi kwa sababu yana ushawishi mkubwa, lakini moyo huwa ni kama hauchukui maamuzi kwa haraka, ila maamuzi ya moyo huwa watu wanajuta. Kwa nini dada mzuri huyu kaachwa? Ana nini? Mbona ana mvuto, anafaa kuingia kwenye nyumba, lakini kwa nini hatakiwi? Macho yanashawishi umuoe, lakini roho haimtaki. Kwa hiyo huwezi kumkomandi mtu kuendelea kuishi na mtu ikiwa roho imekataa. Hivyo nazungumzia kuhusiana na watu ambao wapo katika mahusiano leo hii, na unanitazama vizuri, na wengine wamefungishwa ndoa katika makanisa. Na Biblia inasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu, lakini una uhakika gani kama Mungu aliunganisha? Yamkini aliunganisha kwa sababu ya tamaa ya mwili, lusts. Labda lust tu ilitumika ile tamaa ya mwili, akampenda yule mtu akalala naye, akamhitaji hiyo kitu. Lakini moyo kumhitaji bado. Moyo una uvumilivu, lakini moyo unachoka. Moyo ukichoka huwezi ukafosiwa na mwanadamu yoyote. Ndivyo moyo ulivyo. Najaribu kuongea na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano lakini bado hajielewi kwamba huyu yuko na nani. Hauhitaji mtu ambaye labda mna age sawa au amekupita age. Unamhitaji mtu ambaye anaweza kuheshimu age ulionayo. Kuna utofauti sana. Age, hii miaka ni namba tu za kawaida. Lakini mtu unamhitaji mtu ambaye anaweza kazivalue ile namba ulionayo. Basi. Kwamba mimi dada nina miaka 30, kijana ananioa na miaka 25, how comes mimi siwezi kuolewa na mtoto mdogo? Inakuwaje? Lakini unaruhusiwa kuolewa naye. Je, anaithaminisha vipi miaka yako? Ameibeba vipi? Amekuficha kwenye vipi? Kwenye eneo gani? Unaweza kuolewa na mtu mkubwa lakini ukaonekana kwamba you are nothing.